Huyu. Hayo ndio mambo yake ya kukimbia kimbia watu. Ona, lakini tumelipa kodi. Mbona amerudisha ofisi? Amfuata chakula. Wife. Mwanamke huyu. Saa 4 hii asubuhi ukawa umefunga ofisi. Mebo.
Anganile.
Uko wapi? Mbona umefunga ofisi?
Mimi nimeona hata wateja hamna, nimekuja zangu huku mbali nyumbani.
Sijakuelewa. Yaani umerudi nyumbani kufanya nini?
Nirudi nyumbani, hapo ndani hamna wateja Anganile. Mimi nakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni sijuzi chochote.
Wewe wakati nakuuliza aina ya biashara ulichagua nini?
Nilikwambia stationery na ndio niliyosomea. Ila sasa wateja hamna, mimi nikae hapo siku nzima kwa sababu gani?
Wateja hamna, wewe ndio akili yako haichezi. Waliniambia jamani wabena na usingizi. Hivi ukarudiki kulala saa 4 hii unaanza kukaa ofisini wewe?
Sasa Anganile, si bora nikae nyumbani nikupikie wewe ugali kuliko kukaa hapo nimeshangaa tu.
Aliyekwambia napenda kula kuliko hela ni nani? Alafu hebu ngoja kwanza sikia. Ngoja nikwambie Mebo. Wenzio unaona wenzio waliofungua stationery hawafungi ni kwa sababu wamejiongeza. Nisikilize vizuri.
Anganile, mimi hapo nimejumua makadi yako humo ndani Anganile. Watu wanaoana si wanaoana wanapeana taarifa kwa umbea, mimi hata sielewi.
Sasa wewe ulikuwa unajumua makadi ya nini?
Watu hawaji kununua kadi. Nimekaa tu hapo.
Ya nini unajumua makadi? Mambo yamebadilika sasa hivi ukiwa na M card.
Si watu wanaalikana.
Kuna kitu kinaitwa M card. Umewahi kukisikia?
Mkadi ndo nini Anganile? Naona nataka kunichanganya sasa hivi.
Aha. Sasa M card ndio maana nasema huo unasikiliza wewe, usinipandishie sauti utarudi kwenu.
Biashara ngumu naona nichanganye.
Njoo nikwambie kitu.
Basi hapo nichanganye.
M card hii wanasema kadi kidijitali ni mfumo wa kupata kadi kwa njia ya kidijitali. Hiyo ni harusi, iwe send off, iwe misiba, chochote kinachohusu mialiko hii. Lakini sasa hivi M card wamekuja na kitu kinaitwa M card wakala, ambapo wewe Mebo muda huu kuliko ngelala hapa juu kwenye ofisi yako unaweka bango linakuwa limeandikwa M card wakala. Wateja wote watakuwa hawaendi kwenye ofisi za M card, wanakuja hapa kwenye stationery yako Mebo. Wewe unakuwa unapata hela kwa sababu wale wateja kila kitu wanakipata ofisini kwako kwenye stationery yako. Haya, umeenda kulala, hii taarifa yote ungekuwa wakala wa M-Card wewe ungeenda kulala sasa hivi?
Sasa Anganile, kama unaona nipenda ungekuwa umeshaniambia muda mrefu, kumbe taarifa unayo, unaniacha tu mimi nakuwa nachekesha mkudi. Au ndio nitafanya kesho.
Rudi haraka, njoo haraka ofisini haraka. Sasa hivi njoo huku, njoo huku tuwapigie simu wale.
Basi nisubiri hapo hapo nakuja ili unisaidie kuongea nawe mkadi.
Unibebe na kajuisi kalikuwa kwenye friji humo, njoo nako.
Unaona? Alafu ulikuwa unanisema niko nyumbani.
Na njoo nako. Hey, Mebo kushindana. Haya, Mtanzania, sasa hivi M-Card wamekuja na kitu kinaitwa M-Card wakala. Hii ni huduma ambayo inawafanya mawakala wote, especially nye watu wa stationery, fanyika kuwa wakala wa M-Card kwa sababu sasa hivi ni rahisi sana, na pia wewe utapata faida kubwa kwa sababu kama tunavyojua watu washasanuka kadi kidijitali. Kwa hiyo wahitaji ni wengi, tunahitaji mawakala. M-Card tunasema sisi ndio kadi kidijitali. Sukari hapo. Mambo ya kuwafuata watu kuambia hodi nimeleta karatasi, uhalifu. See you.